Ndugu zangu Waislamu, la shaka kwamba hii mipira ni sababu ya uadui baina ya watu, uadui baina ya mume na mke wake. Mke anasapoti timu hii, mume anasapoti timu nyingine. Ni sababu ya uadui baina ya watoto na wazazi wao. Baba anasapoti timu hii, watoto wanasapoti timu hii, tayari uadui. Mpira ni sababu ya uadui baina ya ndugu na ndugu yake, baina ya rafiki na rafiki yake. Ndugu zangu Waislamu, lazima Waislamu watahadhari na mchezo huu unaoendelea. Mpira ni kitu kinachozuia an dhikrillah. Wengi watu wanaacha sala, wengi wanachelewesha sala kwa sababu ya kuangalia hii mipira. Ndugu zangu Waislamu, baya zaidi, vijana wa Kiislamu wanawapenda hawa wachezaji mpira. Vijana wengi wa Kiislamu wanawapenda. Vipi kuwapenda? Mtu anahifadhi jina lake, majina magumu ya wachezaji hawa makafiri hawa wa kizungu, vijana wa Kiislamu wanayahifadhi majina yao, wanahifadhi majina ya watoto wao, wanahifadhi majina ya wake zao, bali wanahifadhi mishahara yao ya wiki na mishahara yao ya mwezi. Hii inapelekea mahaba. Ndugu zangu Waislamu, tahadharini vijana wa Kiislamu, watoto wa Kiislamu, tahadharini. Kumpenda kafiri ni haramu. Allah subhanahu wa ta'ala akiharamisha jambo hilo, yakul la tajidu qauman yu'minuna billah wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum au abna'ahum au ikhwanahum au ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhin minhu. Hutawakuta, hutawapata watu ambao wanamwamini Allah na siku ya mwisho wanawapenda hawa wanaompinga Allah na mtume wake, hata kama ni baba zao, hata kama ni watoto wao, wanatakiwa wasiwapende. Walau kanu abaahum au abnaahum au ikhwanahum au ashiratahum. Ni haramu muislamu kumpenda kafiri, hasa hasa hawa wacheza mpira. Vijana wa Kiislamu, watoto wa Kiislamu, tahadharini kuwapenda hawa, mtaingia katika ile dini yao ya ukafiri. A'adhana Allahu wa iyyakum min al-kufr.